Vituo vinavyoratibu matetemeko nchi nzima. Likitokea tetemeko mahali popote, na ameeleza vizuri, hata kama ni Burundi, sisi tutaliona, kwa sababu serikali imetoa vifaa vya kisasa. Na ndio maana hata leo tukienda kwenye chombo chetu tutajua wapi kulitokea tetemeko mahali popote kwenye nchi yetu. Sasa tetemeko hili bahati mbaya inaonekana halikusomwa kwenye vyombo vyetu. Sasa hatuwezi kusema sababu ni nini. Ndio maana naelekeza hivi, kazi hii ni lazima tuifanye wote kwa pamoja. Kwanza, mtendaji wa GST, tutaleta watu watakaa hapa wiki mbili. Wiki mbili tunafuatilia chanzo ni nini, kwa sababu tetemeko linatokea mara kwa mara. Kama halitatokea wiki mbili tutaangalia namna, lakini tutaleta kifaa kwa kizungu inaitwa earthquake center, sensor. Kizungu roho naona chenga. Sensa inayopima matetemeko tutatafuta mahali tutaiweka, ambayo likitikisika tu tunajua. Hata akitokea mtu akalipua chochote hapa jirani tutajua. Lakini tuache majibu ambayo tayari tunayo. Kigosi wanachimba. Mimi waziri wa madini nawaambieni, hakuna uchimbaji Kigosi. Kule ni hifadhi ya TANAPA, panalindwa. Hata mashimo yaliyokuwa hapa yote yalifukiwa na TFS. Yule anayezungumza Buzwagi, Buzwagi mgodi ulishafungwa, hakuna uchimbaji unaoendelea. Anayezungumza Bulyanhulu, Bulyanhulu mbali kilomita 155 kutoka hapa. Sayansi yote ukijumlisha inatunyima majibu, lakini ni lazima tujue sababu ni nini. Sasa kuna wengine wanasema kuna watu wachimba madini hawa ndio wametupasulia nyumba. Niambieni hapa Ulowa wapi wanachimba madini? Hali pole pole, hali kwamba ilipita ndege juu miaka ya nyuma, toka ndege hiyo ilivyopita na matetemeko yakaanza. Ngoja niwaambie, sisi tunazo rekodi hapa, wale wa zamani wanaojua, mwaka 1983 liliwahi kupita tetemeko hapa, mwaka 1992 liliwahi kupita tetemeko hapa, yanapita na amewaeleza vizuri. Mambo mengine ni ya Mungu, msilaumu serikali.